Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kumleta binti yetu Vaileth kupitia malango ya mzee wetu mzee Mjubwa Nang'ungu, ambaye huyu ndiye alimzaa Muoji, na Muoji akamzaa Bwire, na Bwire akamzaa Tindima, na Tindima akamzaa Chamba, na Chamba akamzaa Majura, na Majura akamzaa Maiga, na Maiga akamzaa JJ, na JJ amemzaa Majura, na Majura amemzaa Vai.
On the mic, MC Kato Kisha.
Bwana asifiwe. Baada ya kumshukuru Mungu kwa jinsi hiyo, sasa nimpongeze binti yangu kwa namna nilivyoona leo. Mkumbo na Vai wameshamfunga shetani goli la kwanza katika mzunguko wa kwanza, na naona sasa wametanguliza mguu kwenye fainali. Bwana asifiwe sana, ambayo itafanyika Jumapili inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Vai mwanangu, unaingia katika ndoa wakati babu yako nimeshaukanyaga na ukanyaga mwaka wa 50 sasa katika ndoa. Ndoa ni jambo jema, ndoa inaleta raha, lakini ni pale tu unaposhika maombi na kumkaribisha Mungu katika maisha yako. Nje ya hapo, ndoa inaweza kuwa chungu wakati wowote. Nimeona mlivyofurahiana hapa mwanangu, lakini jihadharini sana, mchunge shetani pale alipo, amekasirika sana. Upendo mlioonyesha hapa mnamtishia shetani. Niwaombe mjikite katika Biblia.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mwanangu, ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameianzisha, ni takatifu sana. Katika mambo matakatifu aliyoanzisha Mungu, ukiacha Sabato, ni ndoa, ni zaka. Ndoa ni takatifu, na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, watu wote na waheshimu ndoa. Kwa hiyo kwa maneno haya niombe pande zote mbili tunaohusika, hii ndoa inayotaka kuanza tuiheshimu. Bwana asifiwe. Asiwepo mtu wa kuingilia. Mwanangu, unapokwenda kwa mumeo usichukue mambo yoyote kutoka nyumbani kwenu kwenda kuyapesti nyumbani kwako. Hapana. Hiyo ni serikali mpya ambayo inaanza hivi karibuni, itatunga sera zake yenyewe. Usichukue mambo kutoka nyumbani kwenda kupesti kwenye ndoa yako, marufuku. Ndoa yenu sasa ina clean sheet, haina doa, lakini itakapoanza muanze kwenye ukurasa ambao ni safi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa kumchagua Mkumbo, hukumchagua kama mume tu, umemchagua sasa ndiye awe baba watoto wako, iwapo Mungu atakupa watoto. Huyo ndiye baba watoto wako. Sio hivyo tu, Mkumbo ndiye kuhani wako wa kanisa lako la nyumbani.
On the mic, MC Kato Kisha.
Bwana asifiwe. Usije na Mungu anasema hivi, mume ni kichwa cha mke wake, Mkumbo ni kichwa chako mama, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Bwana asifiwe. Umheshimu. Na Biblia, Mungu alipoumba ndoa akaweka na wajibu wa kila mwanandoa. Kazi yako ni kumtii Mkumbo. Usipeleke Beijing pale, hamna siasa. Neno lake ni la mwisho. Bwana asifiwe. Usianze kushindana hapa, sio Uchina Beijing. Hilo inajulikana. Wewe ni msaidizi wake Mkumbo, na kazi ya msaidizi inajulikana. Nikupe mfano mwanangu. Abigaili alikuwa msaidizi wa Nabali. Na ndiyo maana wakati mwingine Biblia katika Mhubiri 4 mstari wa 9 inasema heri kuwa wawili, heri kuwa wawili. Na mstari wa 10 unaongeza unasema maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake. Umeipata hiyo mwanangu? Nabali huyu alikuwa na kiburi kwa sababu ya majivuno ya utajiri. Laiti kama si hekima ya mkewe Abigaili, Daudi ilikuwa angamize familia ile, maana aliondoka na jeshi la watu 400,000. Mama yangu, si wangekufa wote? Lakini yule mama kwa hekima yake aliiokoa familia yake. Fanya kitu pale ambapo unaona Mkumbo amedidimia. Fanya kitu. Fanya kitu. Chukua wajibu wako. Bwana asifiwe sana. Nataka uondoke ukijua kwamba ndoa ni jambo takatifu. Na juzi kama ulisikiliza mahubiri ya Nyahanga kutoka Kahama, yule Debora Urio alisema hivi, mwanamke ni mmissionari, hashindwi jambo. Kwa mazingira yoyote yale, paweko mbung'o, wawepo umbu, wawepo vinyoka, wawepo wachawi, hata kimbia eneo. Usikimbie ndoa yako kwa sababu umekutana changamoto.
Pigana kuilinda ndoa yako. Alafu jifunze kitu kutoka kwa Adamu na Hawa. Wale watu walipoanguka katika dhambi wakasukumiana baba yao alipouliza maswali. Lakini ninashangaa walipofukuzwa kwenye bustani hawakutengana njia wale. Ni nini hii maana yake? Maana yake ni kwamba hakuna shida, changamoto au sababu yoyote inayoweza kufanya ndoa ivunjike. Ndoa ni ya kudumu. Ndoa ni ya kudumu. Umempenda Mkumbo, sawa. Mkumbo ana wazazi, ana ndugu, ana marafiki. Na Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Na mali na vitu vingine tunarithi kwa wazazi, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Nataka Mkumbo athibitishe ndani yako amepata mke mwema. Bwana asifiwe. Usije ukapenda yai alafu ukamchukia kuku. Mkumbo na wazazi wake, wapende wale. Jifunze kitu kutoka kwa Ruthi na mama mkwe wake Naomi. Unaweza kusoma ile Biblia mwanangu, maana wewe ni Mwadventista Msabato. Jifunze kitu pale kwamba kwa sababu ya upendo na urafiki wao walifika mahali hata mumewe huyu mama Ruthi alipofariki akumwacha mama mkwe wake, akamwambia utakako kwenda nitakwenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakakozikwa tazikwa mimi. Bwana asifiwe sana. Muda hautoshi, lakini nafikiri haya niliyokupa mwanangu yanaweza kukuongoza. Usipeleke ubishi katika ndoa yako. Usiweke daraja kutenganisha Mkumbo na wazazi wake au marafiki. Usiwe sababu ya kuleta karaha katika familia, bali uwe baraka kwa familia ile. Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akubariki katika jina la Yesu, amen.
MC Kato Kisha baby.